Yes, ni Ijumaa ya Novemba 3 ya mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV. Tuendelee kuizungumza michezo kila siku. Sisi tunakusogezea exclusive interview pamoja na yale matukio yote yanayoendelea mjini kuhusiana na mambo yote ya kimichezo. Leo nimekusogezea moja ya mahojiano mazuri zaidi, haswa tukiangalia muda ni mchache zaidi, tunaelekea katika dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa ambao utaenda kupigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa Novemba 5 majira ya saa 11 jioni. Utaenda kuwakutanisha watani wa jadi wa Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, Simba pamoja na Young Africa. Matarajio na matamanio ya mashabiki na viongozi wa pande zote mbili ni kupata alama tatu, lakini sisi tunauchakata huu mchezo kwa namna tofauti tofauti, haswa tukisikiliza maoni ya wadau na wachambuzi wa soka hapa nyumbani, wanalipi la kutuambia. Leo nimekutana na George Job, miongoni mwa wachambuzi wa soka kutokea kituo cha Wasafi Media. Anaenda kuniambia yeye kama yeye anaitazamaje hii mechi, anaiangaliaje dabi ya msimu huu 2023 2024. Cha tukazungumze na George Job. Mimi naitwa Kaina, kule Instagram utanipata kama _KainaTZ, lakini nyuma ya kamera yupo Luge de Pablo, utampata hivyo hivyo katika kurasa yake ya Instagram. Karibu sana tuzungumze na George Job. George, mambo?
Poa, kwema.
Uko poa?
Poa, mzima.
Hali ya hewa vipi?
Ah, salama.
Uko poa kabisa.
Ah, poa.
Ushapata majibu kama ni chai au uji ndio unahitajika?
Sijajua. Si unajua si wanandoa waga tujuagi majibu ya hivyo vitu. Sisi wakati wote nakuwa tuna. Hongera kwa kazi mpya.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana. Okay, George, mimi nimetamani sana kuzungumza na wewe na nahisi ni wasaa mzuri kukutana na wewe na muda huu ambao mambo ni mengi mjini hapa kuhusiana na tarehe 5 ambapo mchezo mkubwa Simba pamoja na Yanga wanaenda kukutana hapo. Kwanza, kwa taswira ya maandalizi unayoiona mpaka sasa hivi inakupa tathmini ya mchezo gani hasa?
Tathmini ya mchezo itakuwa ni mchezo ambao ni mzuri. Unajua recently tumekuwa tunapata derbies ambazo ziko kidogo kwenye ule ubora. Kuna wakati katikati tulikuwa tunapata derbies ambazo zinaishia kwa sare sana, lakini sasa hivi imekuwa ni nadra kupata sare. Ni mtu anafungwa na sio kwa goli moja. Derby imekuwa inaanza kutupa magoli ya kutosha. Ni mchezo tu uliopita wa Ngao ndio ulitoa bila bila, lakini mshindi alipatikana kwa kanuni ya penalties akapatikana. Mchezo wa mwisho wa ligi wa dabi imetoa 2-2. Kwa na mchezo ule wa nyuma ambao ulitoa tena magoli, yes. Kwa magoli siku hizi yanapatikana kwenye derbies. Kwa nategemea pia kuona mchezo huu utakuwa na magoli tena vile vile, lakini pia sitaraji kuona kama unaisha kwa sare. Sio ni sare.
Hautaki sare tena.
Si mimi kwanza sio muumini wa sare. Yeah, sipendi sare na lakini ukiangalia tu timu zenyewe mbili jinsi zilivyo, sioni kama kuna sare inakuja. Yeah.
Sasa kwa tathmini ya miezi mitatu inaweza ndani ya miezi mitatu George, tunaiona dabi ya pili hii ikienda kupigwa. Kwanza umezungumzia kule Tanga katika michuano ya Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali, Simba na Yanga walikutana, lakini sasa hivi wanaenda kukutana katika ligi kuu msimu mpya wa NBC 2023 2024. Unahisi itaenda kuleta utofauti gani kati ya ile dabi ya Tanga na dabi hii ya tarehe 5?
Unajua dabi ya Tanga ilikuwa naenda Yanga akionekana favorite, na ni mechi ambayo kwa namna moja au nyingine ilikuwa zaidi imeegemea kwenye upande wa Yanga. Kwa maana Yanga alikuwa anaonekana ni favorite zaidi, alitawala mchezo kwa kiasi, lakini matokeo yalienda kwa upande wa Simba. This time around wanaenda kukutana katika nyakati tofauti, kwa maana kwamba Simba naye amesha improve, wachezaji wapya wameshaanza kuzoeana, vitu vinaanza kuonekana, na 100% record ya kushinda michezo yake ya ligi. Kwa utakuwa ni mchezo mwingine tofauti na ilivyokuwa kwenye Ngao ya Hisani. Kwa naamini kwamba mechi hii inaenda kubalance na sio ya upande mmoja zaidi. Kwa naamini kwamba Simba tayari wameshajua strength yao iko wapi na wanahitaji kutumia wachezaji gani ili waweze kupata matokeo. Kadhalika Yanga tayari ubora wake unajulikana. Hiyo sidhani kama ni questionable. Kuanzia msimu uliopita nyongeza wachezaji waliowaongeza msimu na impact walioleta kwenye kikosi yote imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana nasema mchezo huu unaenda kuwa mzuri zaidi ya ule wa Ngao ya Hisani ulivyokuwa, lakini pia sioni sare kwa mantiki hiyo kwamba vikosi vyote viwili vimeonekana kuimarika zaidi saizi.
Umesema Yanga aliingia kama favorite na Simba akaingia kama underdog. Kwa tathmini ya nje kabla ile dabi ya Tanga kuchezeka. Sasa hivi kwa tathmini ya nje unamuona nani anaingia kama favorite na mwingine anaingia kama underdog?
None, hamna ambaye yuko favorite zaidi kwenye huu mchezo. Nadhani pame balance. Huwezi kusema Simba anaenda as underdog sana kwa sababu tayari ameshashinda mechi 5 na 100% record. Yanga tayari ameshapoteza. Kinachobaki licha kwamba Yanga amepoteza mchezo, lakini quality yake inaeleweka na unajua kwa nini mchezo aliopoteza amepoteza, lakini reaction baada ya kupoteza ule mchezo, katoka kushinda mechi mbili ngumu baada ya kupoteza mchezo ule, kashinda dhidi ya Azam, kashinda dhidi ya Singida. Kwa hiyo hizo ni top 4 wa msimu uliopita, wawili kati ya wale wanne waliomaliza nafasi 4 za juu msimu uliopita.
Katoka kuwapiga wawili baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo unaona amekuja kuleta reaction nzuri baada ya kupoteza, na hiyo yote ni kwa sababu ya ubora wa kikosi alichokuwa nacho. Kwa hiyo ndio ambayo inapelekea kwangu mimi kuwa na mtazamo wa kwamba ni wanaenda kwenye dabi ikiwa imebalance. Kila shabiki sasa hivi ana ile confidence ya kumwambia mwenzake kwamba game hii wanaenda kushinda, sio kama mechi ya nyuma kidogo. Nadhani ile kidogo kama kuna mtu wa shabiki wa Simba alikuwa anaenda na imani zaidi kuliko matumaini zaidi kuliko uhalisia wa kitu ambacho alikuwa yuko nacho. For now at least kashaiona timu yake inachofanya, inachocheza, na ana hiyo confidence ya kwamba mechi mbili zilizopita za Simba na Yanga yeye ameibuka mshindi. Mmoja akishinda 2-0, nyingine akishinda kwa njia ya matuta kikanuni. Kwa hiyo ana ile confidence, anaenda with confidence ya kwamba anaweza kashinda mchezo. Lakini mashabiki wa Yanga imani waliokuwa nayo juu ya kiwango cha kikosi chao ni kubwa mno, inawapa hiyo confidence ya kwamba wana uwezo wa kushinda game hiyo. Ndio maana nasema wanaenda wakiwa wamebalance wote.
Ndio. Utamani kuiona sare, umeniambia hilo, lakini tunaona Simba wana mategemeo makubwa ya kuchukua pointi tatu. Yaani Amina wanazungumza sana katika suala la kuchukua tena pointi tatu kutoka mikononi mwa Young Africa, ikiwa tayari wameshatengeneza gap la pointi tatu mara baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Ihefu. Lakini nao Yanga wanaingia wakitamani kuchukua pointi tatu ili waweke level sawa na ambao wanawafukuziana, ambao na wao hao Simba. Unahisi itakuwa ni game ya pressure kiasi gani, na nani ana uwezo labda kuhimili hii nguvu ya pressure kubwa wanaoingia nayo?
Unajua kwa miaka ya hivi karibuni Yanga amekuwa akiingia kwenye hizi mechi akiwa yuko comfortable, kwa maana ya kwamba ana option ya kubeba matokeo mawili, either sare either kushinda, lakini sio tu kufungwa. Sasa hivi kwa mara ya kwanza naye anaenda kwenye mchezo kwa kipindi cha hivi karibuni, anaenda kwenye mchezo yeye kwake ndio ikiwa a must win match. Simba yuko kwenye position ya kuchukua sare ama ushindi, kwa sababu akipata sare kalinda pointi zake tatu, akishinda kaongeza pointi tatu kwenda sita. Kwa hiyo Yanga sio, yani it's a must win game. Anatakiwa ashinde ili afikie pointi sawa na Simba, lakini anatakiwa asipoteze ili akaongeza gap la pointi 6, na akitoa sare manake tayari kafanya advantage ambayo Simba alikuwa nayo abaki nayo, na hiyo anaanza kufikiria nani mwingine atakuja kumfunga Simba kwa ajili ya kukava hilo gap. Kwa hiyo situation kidogo imechange. Kwa nataka nione Yanga atareact vipi kwenye hii situation ya a must win game kwake. Nyakati za nyuma Simba ndio ilikuwa must win game kwake. Maana unakuta sometime labda wakati huo Yanga kashamwacha pointi 4, pengine 5, pengine 6, idadi ya points kadhaa ambayo ilikuwa inampa ule uhuru Yanga wa kuchagua matokeo, kama mimi nikipata sare pia sawa, nikishinda sawa. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna wakati game nazo zilikuwa zinaisha sana kwa sare, kwa sababu Yanga kwake it was okay na alikuwa anacheza na hizo calculation. Unajua hizi Simba na Yanga nazo huaga zinahesabia kwamba kama mwenzangu akishindwa kunifunga ni wazi namkatisha tamaa huyo mwingine kujua kwamba huyu atakuja kupoteza mchezo gani mwingine. Kwa wao kwa wao ubingwa huaga unaanza kunyang'anyana pale kwenye matokeo ya nyinyi kwa nyinyi, nani anapata matokeo mazuri zaidi pale ndo ambapo kwa Simba kama akifanikiwa kushinda mchezo aka create gap la point 6, maana yake the level of confidence ya kuamini kwamba huu msimu anaenda kutoa ubingwa itaongezeka zaidi yeye, kwa sababu point 6 sio leo kuja kumkamata Simba. Of course anaweza akaja kupoteza mchezo mbeleni, lakini unajua atakuja kupoteza mbele ya nani, itakuwa lini, wakati gani, na kwa wakati wewe anapoteza huko kwenye situation gani. Kwa calculation kama hizo ndo zinafanya mambo yanakuwa mengi kwenye mbio za ligi, na hii situation ndio inanifanya pia mimi niamini kwamba sioni sare. Yeah.
Sasa wewe unaamini itakuwa ni game rahisi kweli? Maana tunaona hawa wanaingia na matamanio, hawa wanaingia na malengo zaidi.
Haijawahi kuwa mechi rahisi siku zote. Hamna mechi ya Simba na Yanga ikawa rahisi. Mechi ambayo inakusanya umati mkubwa kama hivyo tayari ina pressure yake nyingine kabisa, na urahisi unakuwa umeondoka kutokana na hiyo pressure. Kwa hiyo sioni kama ni mchezo rahisi.
Ndio. Huko Yanga tunaiona katika mizunguko 7 ambayo wameshaitamatisha mpaka sasa hivi katika ligi. Tunaona combination ya Pacome, tunaona combination ya akikuwa na Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki imekuwa ikifanya vizuri zaidi na ikisifiwa kwa performance ambayo wanaionyesha uwanjani. Unaiona ikileta advantage gani katika dabi?
Na hapo ndo cutting edge ya Yanga ilipo, kwa sababu hawana striker wa kufunga zile goli kama alizokuwa anafunga Fiston Mayele. Wanategemea hao watu watatu na ndo magoli yamegawanyika hapo. Aziz ana goli za kutosha, Pacome ana goli za kutosha, lakini Max pia naye ana goli za kutosha. Kwa hiyo hiyo ndo nasema ndo cutting edge ya Yanga ilipo. Kwa ujumla wao wana magoli zaidi ya 13. Ukiwaweka wana magoli zaidi ya 13 kwenye ligi.
Wamechangia zaidi ya magoli 16.
Yes, kwa hiyo ukiwaangalia tu wao maana yake ndo Ndo msumeno au ndo makali ya Yanga yalipo hapo. Kwa hiyo kujua makali yalipo ni swala lingine na kudili nalo ni swala lingine kabisa. Kwa hiyo hapo mtihani unabaki kwa Simba, wanakuja kudili nayo vipi? Kwa sababu sio rahisi hao wote watatu wakawa na siku mbaya kazini.
Sio rahisi.
Ya, sio rahisi. Yaani tunaamini kwamba inawezekana mtu kuwa na siku mbaya kazini, lakini sio kwa wote watatu kwa wakati mmoja. Inawezekana mmoja au wawili, lakini huyo mmoja ambaye atakuwa yuko kwenye siku yake, what will happen? Hicho ndo kitu ambacho kimeipa pointi 3 Yanga mbele ya Azam.
Oh, in! Wow.